Rafiki yangu, ni sehemu ya 4 ya mafundisho bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Leo tunapomalizia, naamini Mungu atazungumza nawe kwa namna tofauti kabisa. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa. Amen.
Let me tell you something secret about salvation. Soteria, salvation tuliyopokea is not like that. Haina maana Mungu ametuokoa kwenye maji wakati tunazama, akatuweka nchi kavu, akatuambia endeleeni kutembea. It's not. It's a relationship. Ametuokoa kwenye dhambi, alafu hajatuacha tushinde matendo ya dhambi wenyewe. No, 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 no. He did not do that. He brought us, angalia, ndio maana anatumia neno redeem, buy from somewhere, pay ransom, and then make your own walk with. Kwa sio kama mtu yule aliyekuokoa mtoni wakati unazama, akakuweka nchi kavu akakuacha. No, in the point of salvation with him, in walking out your own salvation with him, it is God in your will, in your doing. The safest mode a believer should always be surrender mode. Me, by my own power, I cannot please God. You did not please him when you are getting saved. You are not going to use your strength to please God after salvation. Hiyo ndo sehemu Wagalatia walivyoangukia. Paulo aliita nini? That is foolishness. Unajua leo waloga pale. Wakisoma kwa mstari, unajua kuna watu wamelogwa akili zao. Waganga wa kienyeji wameloga. Pale si waganga wa kienyeji wazungumzia, ni wahubiri. Walienda wakati wameokoka wakawafundisha mafunzo mengine ya kwamba wajitahidi. Ndio maana akaweka pale tohara, wakaweza kushika mwezi, kushika sabato. Maana yake now they are trying to put back what works. Sio umeelewa eh?
Kwa hiyo unamshauri vipi Kristo ambaye nimeokolewa and it is no longer my work but it's God who works in me?
Yeah.
Na within the years tumegundua kwamba Wakristo pia kwenye the same two doctrines of grace kuna the other extreme ambao ni legalism. Kwa hiyo unashauri vipi wale ambao wamefall kama Wagalatia to legalism, lakini kuna wale ambao pia baada ya kusikia hivyo wamefall kuna ile doctrine ya antinomianism kwamba wao wanajua kwa sababu sasa hivi we walk in grace na tufutie wokovu, na Romans 6 anavyosema, kwa hiyo tuendelee kudumu katika dhambi.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa wale ambao wanajua sasa hivi naweza nikafanya chochote na wokovu wangu hautolewi, unaweka vipi hizo balance mbili za legalism na antinomianism ili to work out with fear and pamoja tutegemee neema?
Actually, yeah, the safest place to stay is to say what the epistles say. Kwa mfano, hakuna sehemu yote Biblia inafundisha kwa sababu siwezi kupoteza wokovu, niko naweza kufanya chochote. That's not the preaching of the Bible. The preaching of the Bible is I'm saved by his grace, I continue in his grace. Now, by the way, grace is not the weakness. It's the power of God. Ni nguvu ya Mungu. Shida ni kwamba watu wengi maybe wanaoelezea. I never explain like because I am this, I don't care what I do. Kwa sababu hata kwenye matendo kwenye wa Korinto kuna maelekezo ya mwenendo ya yule ndugu. Haikuachwa hivi hivi. Actually kanisa liliambiwa likemee. Si ndio eh? They should not glory of what's going on. Kwa kuna maelezo kwenye nyaraka ya kudili. Mwibaji anaambiwa mwibaji asiibe tena. Huko ameambiwa ameungwa pamoja na Kristo. Iko sawa eh? Kwa hiyo ndo maana hutakiwi kuwa biased. When you are unasoma kutafuta tu mambo anayo kuambia umeokolewa, umeokolewa. Kuna pia inavyosema uenende kama Kristo. Si ndio eh? So the wrong thing is when a preacher is biased. Anataka tu kuambia watu ninyi mmeokolewa. Ndio maana kuna spiritual growth. Unaona eh? Kuna watu wengine baada ya kusikia wameokolewa hawawezi na kuomba, hawaombi tena. Unajua kwa nini hawaombi? Sababu they are not told why prayer is. Si ndio? So ndio maana kuna reverence of God. Haiwi some part. Ndio maana kwenye nyaraka hizo hizo ambazo kuna maelekezo ya kwamba mmehesabiwa haki, kuna maelekezo mwibaji asiibe tena, bali afadhali atafute kazi halali apate kumgawia nini mhitaji. Kwa the balance will not be my advice. Stay with the narrative of the Bible. Say exact what the Bible say. Sawa eh? Sawa? Yes. Tunaenenda katika upya wa uzima. Tunajifunza namna ya kumdhihirisha Kristo katika mwenendo wetu. Huwezi kuishia kwenye Galatia 1 na useme Galatia 5. Na nyaraka ziko very smart. Nyaraka zinaanza na salamu, asili yao, Si ndio eh? Baada ya asili yao, kwa kutumia asili yao alivyowaambia, anaanza kurekebisha mwenendo wao, anaweka maonyo, anamaliza na salamu, mwisho wa barua anamaliza. So the Bible is well balanced. There is no a special balance from a certain minister. It's well balanced. The most important thing is stay with the narrative of the Bible. Usiwe biased. That's why you never hear me saying I'm a grace preacher. I don't say that. I don't say I'm the law preacher. This, no, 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 no. Because the law can have different meaning in different places. Kama ambavyo tumesoma. Even the word grace can mean different things to different places. If you listen to my teaching, you'll never me identifying myself at anything. What I do is I stay with Bible narrative. Umewahi kusikia nikisema mimi mhubiri wa neno? Umesikia hii mwaka mmoja? Never. I don't even say by accident. Umeona eh? Why? Because even the New Testament in a language kama the law. Kwa mfano, the law of Christ. Nimeshasema I'm not the preacher of the law. What about the law of Christ? Which is love. What of the law of freedom? Umeona the law of liberty. Umeona eh? So context. I like that context. Inasema nini hapa? So dealing with that, when you stay with the Bible, you won't fall in lasciviousness, then you won't fall in legalism if you stay with the narrative of the Bible. The balance is the Bible, not a certain preacher. Not me or another one. Tumeelewana eh? Because the balance will be stay with the narrative of the Bible. Kama unasoma Galatia, soma mpaka 6. Si ndio eh? Yote ina maonyo ya kutosha. Ndio maana mwenyewe ameanza kuwatoa kwenye mwenendo, alafu akaanza kumtaja upendo, anasema sio kutahiriwa, kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa nini? Kwa upendo. Imani, upendo. Upendo ni mwenendo. Umeona eh? Akaanza kudili na mwenendo kwenye Galatia 5:22. So if you stay with the narrative of the Bible, you won't fall. Ukienda kwenye Wakolosai amepanga hivyo hivyo. Amezungumza asili yao, akawatoa kwenye legalism, amezungumza bado kwa kuabudu malaika, alafu akarudi kwenye nini? Mwenendo wao, kusameheana, kutokuwa na uchungu. Umeona eh? So there is no a place where the Bible say things which we hear some people saying. Umeona? Kwa hiyo sema sawa, mimi nimeokolewa, hata nikitaka kulewa, nikitaka kuzini, Mungu hana shida na hiyo. It's not in the Bible now. It's not in the Bible. Si ndio eh? It's not in the Bible. Siko tumeelewana eh? Yeah. What is in the Bible is we are saved freely, justified by faith. Hakuna sehemu nasema now you can freely sin. Siko mmeelewa eh? Si ndio eh? Ndio maana kwenye Tito anasemaje? Neema ya Mungu imefunuliwa. Alafu anasemaje? Nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. There is nothing in that in the grace of God. The grace of God is not a certain point of weakness where people can pass it and do whatever they want. Only if you have something you want to achieve outside the word of God. And that is another thing. That's a false doctrine. You stay with the wholesome word of God. Wholesome means I will say what they said, preach the way they preached. I don't have my own language, but the language of the Bible. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia mwenendo, piga kama Biblia inavyosema. Umuhimu wa mwenendo uko hapa. Na huko na niliandika juzi quote moja. Nikasema hivi, pale pale ambapo tunaambiwa tumehesabiwa haki kwa imani, nafikiri wengine mmeiona hivi. Kwenye nyaraka hizo hizo, they are loud about Christian walk. They are very loud. Sawa eh? Tulitegemea mtu anayefundishwa kumfahamu sana Kristo amreflect kwenye maisha yake. Sio unamjua Kristo alafu na act kama shetani mdogo. That's not the Bible teaching. Si ndio eh? We learn about Christ so that we may mature. To mature maana yake una reach to the stature of the fullness of Christ. So we will see a believer becoming more like what? Christ. Not become more like what? Crap. Ah, devil, sorry. Umeelewa eh? Umeelewa? Kwa hiyo the Bible itself imekaa vizuri sana. Kaa vizuri sana. Hataki hata kuweka vigingi. Ndio maana nikisema siogopi kusema ukweli huu, kwa sababu nikianza kusema ukweli huu nitaunyoosha vile vile. So I'll say salvation is by faith and faith alone. And I don't wonder. When I come to how does that help with the Christian walk kwenye mwenendo wangu, I'll also do like the epistles. Unanyoosha. Umeelewa eh? Yeah. So that's the balance. That's the balance. Kwa hakuna kagap fulani ambayo anasema kwa mtumishi tuna gap. It's not in the Bible. Okay. Tumemaliza na Wayahudi eh?
So nilikuwa nasoma hii akasema, kwa hiyo Christ is the end of the law, si ndio eh? For the righteousness to everyone that believe. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo tuliangalia Abrahamu alipohesabiwa haki tukatembea vizuri. Sorry. Kwa righteousness is imputed to the one that does what? That believe. Tusome Warumi 4:3 hadi 8. For what says the scripture? Romans 4:3 to 8. Warumi 3 8 3 4 3 hadi 8. For what says the scripture? Abraham believed God and was counted unto him for righteousness. Now to him that worketh is a reward, not reckoned of grace but of debt. Kwa kama mtu amefanya, what he has done will be a reward. Si ndio? It's not grace. Kwa kama it depend on what he has done, that's a debt. It has to be paid. But to him that walketh not, Mona, walketh not or does not work. Kwa lugha rahisi, if you are talking of the law, maana yake mtu asiyetegemea matendo yake ya nini? Ya sheria. But believe on him that justify ungodly. Ungodly simply, hapa tungesemaje? Mtu asiye na matendo mema. Talking of Abraham, anasema his faith is counted for righteousness. Now that alikuwa ametoa kwenye Genesis 15, Mwanzo 15. Abraham mstari wa 6. Abraham alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kwa nini? Kwa haki. Umeona eh? Alafu akasema even as David also described the blessedness of the man. Kwa hiyo actually haki kwa imani ni baraka. Kwa sababu haki kwa imani ni baraka. Is a blessing. Blessed of a man unto whom God imputed, impute pale neno logizomai, put into one's account. Ni mtu ana deposit. Imputed righteousness without works. Maana yake which is not of works. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na zero works akawekewa his right with God. Kumbuka ni by faith eh? Asema saying, Daudi alisemaje? This is Psalm 32, Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili. Ananukuu, blessed are they whose iniquities are forgiven. Ametumia neno iniquities are forgiven. Anasema blessed are they which iniquities are forgiven. Amebarikiwa yeye ambaye maovu yake afanye nini? Dhambi zake zimesamehewa. And whose sins are covered. Dhambi zake zimesitiriwa. Anasema blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Angalia impute imetumika mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo Mungu ana impute righteousness. Akisha impute righteousness, hawezi kuimpute sin at the same time. Umeona maana yake? Whom the Lord will not impute sin. Kiswahili anasemaje? Amebarikiwa yeye ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Kwa kutohesabiwa dhambi ni zao la imani katika Kristo pekee. Ndio maana nasemaga hivi, and this is sometimes watu wanakuwa mad when I say that. Huwa anasema hivi, asiyemwamini Yesu Kristo, mtu ambaye sio mwamini, hamwamini Yesu Kristo, haamini kazi ya Yesu aliyoifanya, ni mwenye dhambi hata akijitahidi kutenda mema. Nisemaje? Asiyemwamini Yesu Kristo, hata kama amejitahidi kujisafisha kama paka wa kizungu, hiyo ni nahau, paka wa kizungu amejitahidi, yani ni yule ukimgusa anakuambia nisamee, yani wewe ndio umemgusa. Ukimtukana na kubariki anakuletea na hela. Yani ni yule ye. Kama hamwamini Yesu Kristo, kama hamwamini Yesu Kristo, haamini ya kwamba dhambi zake zimeondolewa kwa sababu ya kufa na kufufuka Yesu Kristo, that person is completely named to be a sinner. Na anaweza akawa amejitahidi huku duniani, ni kama Wayahudi tu, yani ni yule anatembea hata asipokanyaga siafu, a sinner. Why? Because he has not believed what God has done. Niliwaambia leo kwenye darasa moja, dhambi zako ni ngumu kuziondoa kwa jitihada zako. Ziko deep sana kwamba inahitaji sacrifice better sana. Mtu mmoja akasema kama watu wangeelewa dhambi zao zilivyo ngumu kutoka, Wangemwamini, wange value sacrifice of Jesus. Like kwa sababu watu wengi wanafikiri dhambi zao ni juu tu kidogo, matendo yao wanayofanya, dhambi zinaenda zaidi ya matendo. Wangemwamini Mungu. Sikiza, Yesu hakuja kufanya kitu ambacho we can do. Hakuja kusema najitahidi kuwaonyesha njia ili mfanye vizuri sana. He came to do what no man can do. Kwa unaposema what God can do no man can do, think of your salvation. Usifikiri tu mambo mengine. So there's no problem think of that. Kama anaweza kufanya miujiza, anaweza kufanya hivi, but there is no one who can save himself. Sasa niliwachekesha leo nikaambia, imagine watu wanapofundisha, I know people teach about dispensation, like tu kwenye kipindi cha neema, kipindi cha neema kikiisha tunakuja kwenye kipindi ambacho neema hakuna. Kwenye kipindi cha neema tutajitahidi kujiokoa kwa damu zetu. Nikacheka ha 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 ha. Tangu lini damu yako ya kunguni ikatosha kukuokoa? Iwe kipindi cha neema au neema imekatika au imevunjika, capacity ya kujiokoa una. Ilihitajika sacrifice better. Nakwambia hivi, dhambi za mwanadamu zinahitaji sacrifice ya Mungu peke yake. Yesu alichukua mwili aje kutoka kwa mwanadamu. Ukichukuliwa ukawekwa kwenye kinu, ukatwangwa, ukafanywa centrifugation, ukakamuliwa, dhambi zako hazitoki, zitakaa mpaka kwenye DNA ya damu yako. You only need Christ. Nakwambia hivi, dhambi za mwanadamu ni ngumu kutoka kwa jitihada zake, ilihitaji Mungu mwenyewe achukue mwili aje kumsaidia. Sio, mnaelewa eh? Yesu, naambia ukweli, Yesu hakuja kufanya kitu ambacho kwa matendo yako unaweza kuondoa. That's why every time I think of salvation, nanyanyua mikono juu. Imagine that. Sio kama unaelewa eh? Imagine that. Imagine that. So every time I talk about what Christ has done, my heart burns with reverence. Imagine that. Sijui kama unaelewa eh? I could think of how it's hard for a man to justify himself. Imagine that. I could think of how it's so hard to save yourself. Imagine that. Imagine ya kwamba there is no number, billions and millions and millions and millions of activities, better, good activities that can save a man. Imagine that. You know, I read sometimes ago, 2020, nikakaa nikasoma Matendo ya Mitume 10. Nikaanza kusoma Kornelio. I read this man, nikasema kwa injili niliyokuwa naijua siwezi kumhubiria Kornelio injili. The guy was super. Kwanza alikuwa na mpunga. Huwezi kumwambia njoo kwa Yesu uwe na hela. Unaambiwa jamaa alikuwa ni akida wa kikosi cha Kitalia. He was a centurion, si ndio? He had the political power. He had an influence. Huwezi kumwambia njoo kwa Yesu akupe influence. He was a worshipper. Unajua worshipper? The guy was a devotee. Alikuwa ni mtu ambaye anaamka asubuhi na familia yake wanafanya ibada. Mchana saa 6 anagonga kengele, ibada nyingine. Ni mzee wa swala 5. Yuko vizuri, hachemki moja, yani yep, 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 yep. Ni ukimkosea na kusamea na kukupa hela. Sorry. The guy was so good, so nice. Unaona mambo anayotajwa pale, sio tu hata supernaturals anazo. Alikutana na angel. Actually, alikuwa confused na angel kama nani? Petro. Petro ndo alikuwa na vimeo kuliko Kornelio. Alimuelewa angel straight forward. Hakuwa na vimeo vingi. Petro alikuwa na vimeo vya mafundisho ya Kiyahudi. Asa mimi siwezi kula na kitu najisi. Mara tatu anabishana kwenye maono. Mzee wa watu hajabishana kwenye maono, anasema bwana wangu nataka nifanye nini? Akasema akamtume watu Yafa, wakamchukue Petro. Straight forward, but the guy was a sinner. Alipoenda pale Petro anaanza kuhubiri pale, nikasema ngoja niangalie atamfundisha nini. Kwa sababu mimi ningesema mtumishi wa Mungu niweke mikono. Kornelio angeniwekea mikono, niwekee na miguu. Maana mimi mwenyewe sijawahi kuona malaika. Imagine, mimi mwenyewe sijawahi kuona malaika. And then this man you are going to lead into salvation has seen an angel. Anatoa sadaka and mpaka malaika anasema sadaka zako zimefika huku. Imagine, mimi natoaga nini? Just imagine ukiitua Kornelio mhubirie injili alafu anakutajia, yani jana tumetoa kwa misaada watoto yatima tumewapa zile nyumba 25 nimejenga mimi na nini na nini, yani ibada unakuta huko kwenye ibada wamekaa hivi, wameweka mikono hivi, unafungua Biblia unaanza kufundisha nini? Wanasema haleluya. Mungu anataka usiniinamie. Yani the guy was so humble.
Alipofungua maandiko 10:43 akaanza kumtajia Yesu kuanzia huku juu, Yesu huyo nini nini, Mungu alikuwa naye. Alafu akasema mstari wa 43, akasema huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi pamoja na wewe. Kila amwaminie, sio kila ajitahidie. Imagine. Kwa hiyo imani is not a simple thing like we think. Imagine Kornelio anamwambia kila amwaminie. Sasa, kwa hiyo mwanangu, mimi sadaka zangu hivyo. Mimi kuna jamaa mmoja aliwahi kunipa tabu kweli hospitalini. Alikuwa mgonjwa na hali yake ilikuwa mbaya. Alafu the guy give money. Sio kwa maneno. I took some of his dollars kwenye kituo, kwenye foundation moja ya watoto yatima. So when he's saying that, I know what he meant. Madola mzee, madola. Saidia. Yaani Mungu anasaidia sana, saidia, saidia. Okay, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuko hospitalini sasa. Ndio nakutana na kingenge kinaitwa nini? Haki itaonekana kwa matendo. Ni mtiti. Sasa si chance ya kuhubiri injili, tuko hospitalini pale, si unajua eh? Hey, sasa hapo Kornelio kunaye. Nikaanza kumhubiria haki inapatikana kwa imani sio kwa matendo. Kumbe wakati ananiambia nikamwombee, alitaka nikampungushe Mungu sadaka zake. Wala sio kwamba alitegemea rehema za Mungu kumponya. He was not depending on the power of God. Angalia kichwa kinakuja. Akaniambia, ina maana mimi nateseka hapa. Mungu hawezi hata kuangalia sadaka zangu zile. Yaani imagine he's bringing what he does. Na tunaona wakati anasaidia watoto yatima anasemaje? This guy loves kids. Kumbe that's the love of his soul. Anajipenda yeye mwenyewe. Tunajua kila kwenye upendo kuna kutoa, lakini sio kila kuna kutoa ni kwa sababu kuna upendo. Wengine wanatoa kama self service. Kwa unaona anapenda watoto yatima, kumbe mwenzako fanya nini? Ana invest. He's not giving out of love. Sasa unaona, ndio maana mafundisho ya legalism ni hatari sana. Imagine kwenye muda ambao mtu anatakiwa kuruhusu nguvu za Mungu zimhudumie, anakumbuka sadaka zake. Hawezi kusema Mungu asante kwa sababu wewe ni mwema, napokea uponyaji sawa sawa na wingi wa rehema zako. He will not say that oh. Atakumbuka hela zake zote. Mungu ulikula tema. Najaribu kusema namna ambavyo anasema kwenye moyo wake. Kwa sababu nilivyoanza kusema haki kwa imani, sura ikabadilika. You touch the demon now. Ndio maana ukihubiri sana haki kwa imani, you get the war in this city. You destroy demons. Watu wanaokupenda wanakuacha. Wanakuona umepotea. Kwa nini? How can you say God is so good like that? Kumbe wanajuaga Mungu ni monster. Nilijamaa fulani ukizingua na kuzingua. Usipompa hatoi. Na kuna maneno mazuri wanasemaga when something leave the earth, heaven reveal, release. Unaona ni maneno mazuri. Tumewaharibu Wakristo sana kwa kuambia ambatanisha sadaka zako na maombi. Na ukitaka kujua kwamba Wakristo wengi ni wachoyo, waambie watoe tu kwa ajili ya mkutano bure bure. Utaokota 200,000. Waambie kila mtu ambatanishe sadaka zake na nini. I will never forget that. We did some stupid thing mwaka gani hiyo? Tukaenda kwenye shule moja. Imagine shule ya msingi tukutane milioni, shule ya sekondari milioni 600,000 shule ya sekondari. Sadaka za kawaida ni 15,000. Walipoambatanisha 600,000. Wanafunzi form 1 to form 4 600,000 wametoa wapi? I don't know. Mimi nakwambia siachi uongo. Nasema ukweli. 600,000. Na nilikuwa na mimi siku introduce hiyo, nilikuwa na jamaa yangu, lakini kwa sababu tuliambatana naye, actually nao ugonjwa tayari wakati huo. Kwa hiyo nikaangalia nikasema this really works. Umeona? This really works. Kilichoniuzi ni kwamba wakati tunatoa zile bahasha, jamaa alikuwa hataki kuangalia hata ya maombi. Mimi nikawa nasoma kwa masikitiko makubwa. Imagine mtu ameomba afaulu mtihani, hata kuandika vizuri hawezi. Maana unajua hapa tutalaumiana. Mungu atalaumiwa kwa jina letu. Kwa sababu he will fail. I know he fail. Jina lake anaandika pale kwa shida. Sijui amefanya form 4. Alafu pale ameweka 5,000 yake. Inawezekana ajala siku mbili baada ya hapo. Pocket money katia pale. That was the most, is not hilarious.
Hiyo ni most dangerous activity I ever, ever done in ministry. Alafu jamaa yangu baada ya tumetoa zile hela, nikamwambia vipi haya maombi? Akasema, nenda katupe Bwana. Ay, ay, ay. That one was a shocker. Hiyo ni nikasema, sasa kwa nini tumechukua? Kwa kweli mimi nilipeleka ghetto. Lakini wakati naombea najua haya hayatajibiwa. So imagine mtu ambaye amempigia mama yake hela akamtumia, Mungu mama nitumie tu nitafaulu. Mama akaenda kukopa. Alafu akamtumia mtoto wake kutoka kwenye kikoba 200,000 iwekwe pale. Tukala. Mtihani umekuja zero. Kesho mama ataenda kanisani. Akaenda kanisani Jumapili asema muda wa sadaka, asema nadaiwa hiyo uliotoa ile mwanangu afa. So I actually paint God a certain dangerous color. Ndio maana kuna watu wengine ni rahisi kuacha faith wakiambiwa tu God is not there, they become atheist. Ndio maana ukicheck men of atheist, they went through a certain abuse from the doctrine. Kuna vitu watu walifundisha wrong against God and then they saw it not work, they say there is no God. Kumbe ni watumishi wa Mungu wamempaint Mungu wrongly to them. Now back to the point. Tulikuwa wapi jamani? Kwa hiyo righteousness is a master. Ukianza kuelewa how God justify men, ikasetwa kwenye moyo wako, actually utoaji wako, ukienda uinjilisti, ukiimba, ukifanya chochote, you will have the right motive. Sababu righteousness will master your actions. Si ndio eh? Umenielewa mpaka hapo? So God first ana impute righteousness kwa sababu ya imani katika Kristo. Kwa hiyo nimesema dhambi zetu hazijawahi kuwa rahisi ya kwamba zilihitaji matendo yetu. Kama zingehitaji matendo, Yesu angekuja tu, angechukua, akanunua microphone kubwa, sema jitahidini wapendwa, ongezeni jitihada. Uko 98. Hey, Eric, ongeza kidogo hapo, uko 98. Pull, pull, pull. Alipokuja akaja akafa ili usipull. Ili ifike ngapi? 100 bila kufanya chochote. Sio umeelewa eh? So I'm not even in a hurry. I want us to cover this. Tuelewe kabisa why, how does God justify men? Tunasimamaje mbele za Mungu tukiwa na uhakika without guilt and condemnation because we believe on what Christ has done. Can we force God by our action to do something? No. God is an influencer who cannot be influenced because he already influenced himself in Christ. Hiyo huwezi kuandika, nimesema kwa haraka. Kwa Mungu hahongwi. Mungu hashawishiki. Sababu ya kutenda mema zipo nyingi sana, lakini kati ya hizo hakuna kumshawishi Mungu akuhesabia haki. Tuko pamoja eh? The Bible talk a lot about how we can walk in love, how we can purify our actions as believers, how we can walk out our salvation kama soma hivyo. But there is no point as say we do good to push God, to make God do something for us. No, anything that God does is received by what? Faith. Si ndio eh? Kwa hiyo ina purify our actions. Why do we do good? Now we have a motive. Kwa sababu ngoja niwaambie, hakuna kitu kibaya kwenye relationship like people doing things because of things. Sio kama unaelewa eh? Yaani you find mimi nampenda mke wangu kwa sababu kuna something else behind. Imagine that. Imagine mke wangu anakuja anasikiliza, unaona mimi ninavyojitahidi pale kumwandikia message I love you. Hacho sio kwamba nampenda. Ila mimi nafanya nini? Nisije nikampoteza kwa sababu ni issue. Huyu mwanamke nataka nimchune hela vizuri. Unakuja pale unatega sikio. What will you do with that relationship? Hata kama utakaa mguu upande. Umeelewa maana yake? So imagine that is wrong with men. How about God? Kwa hiyo mimi namtumikia Mungu sio kwa sababu naogopa kwenda jehanamu. I have cleared that many years ago. I serve him out of passion and for love for him. Si ndio eh? Ndio maana whether people give me money or not give me money, I'll still preach it. Whether I'm in the bed or standing, I'll still preach it. I'm not thinking of what will happen to me after I die. I closed that when I believe Jesus. Kwa hiyo utendaji wangu wote unakuwa na right motive. Christ. Sio kama umeelewa eh? Why do I give? I have the love of God in my life, in my heart. I'm giving to support his ministry. Watu wengi wafikiwe. I'm giving to honor men of God ili mahitaji yao yafikiwe. I'm thinking of walking in love, not Mungu Nyumba yangu ijengwe, nahitaji milioni 6, gawanya kwa 100, toa 600,000 ili nimpush Mungu. Sio umeelewa? I no longer invest, I walk in love. Where do I get the love? When I believe the gospel. Umeelewa maana yake? So righteousness will purify your action. You will never have dead works. Dead works maana yake what I'm doing, it can be good but dead. Ngoja niwaambie, dead works are not bad works. Dead works are good deeds that done outside what? The righteousness of God. Nikianza kutoa sadaka ili nimbane Mungu kwenye engo, giving alms, giving offering is good thing, si ndio? Eh? Lakini sababu ikiwa ni hiyo is not a good mbele za Mungu. Sio kama umeelewa? Eh? What if we naturally become lovers? So I see the need to a pastor, I quickly deal with that because I don't want to back hivi. I see a need to yatima, I deal with that out of love. I'm not investing. Nisipompa Mungu atanisaidia na mimi mahali. What if I just do like that? Sio umeelewa? Eh? Ninaona injili inatakiwa kufika mahali. Imagine kuna mtu nimekutana naye anaenda uinjilisti, lakini kwenye akili yake anasema hivi, Mungu, nikisababisha sherehe moja mbinguni, sababisha sherehe kwenye biashara yangu. Maana yake mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni wanafurahi. Mungu nifurahishie, nipe na mimi wateja. Inakuwa ni transactional relationship. Do you see that? Will you want transactional relationship? Unless if you are materialistic already, your heart is dead. The gospel inamfanya mwanadamu aishi kwenye pure conscience of the love of God. Why am I preaching? Because I want to serve him. I want to serve my father. I'm a son. I'm not trying to be a son. I'm the son, then I'm servant. Son in service. Am I serving God to be a son? No. Sonship is by faith. Nilipoamini, nilifanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Do I stop serving because serving does not make a son? No. A son is obedient to a father. Umeelewa? Eh? Kwa hiyo good works that are done with the motive of the love of God are good. Sasa shida ya Wakristo wengi, mafundisho mengi ni motivational based. What am I getting out of that? Imagine kila kitu unauliza napata nini? Yaani kama maisha yote ni mshahara, tunapata nini? Na tunapata nini? Tunapata nini? Tunapata nini? Imagine. Imagine if that is the consciousness of what we are doing. Sawa eh? Because it's very important to know how God justifies us. Practically, no man can be justified according to the law. Kwa sababu kwenye Matendo ya Mitume 15 we read how mitume waliposema msipoamini, mkiamini na kama hamjatahiriwa hamjaokoka. Kikao kilikaa kule. Petro kwenye Matendo ya Mitume 15 mstari wa 7 hadi 11 alisemaje? Alisema sio sisi wala wazee wetu waliweza kutimiza sheria. Maana yake chini ya sheria kila mtu ni mnafiki. Kwenye Galatia 3:13 amesemaje? Amelaaniwa yeye aliangikwa juu ya mti, si ndio? Ina maana ili anasemaje Galatia 3:13? Ili baraka ya Ibrahim iwajilie mataifa. Basically Jesus suffered that so that we will never think of being cursed because we are in him. Kwa hiyo we are not giving to kwepa, to avoid curse. No, we are not doing anything to avoid curse. We are already blessed in him. Maana blessed is, imagine kuhesabiwa haki. Warumi anaita, Paulo kwenye Warumi anaita nini? Blessing. Blessed is. Actually, another meaning of blessing is happy is he. Sio kama naelewa eh? So it's very important. It's very important. Haki inapatikana kwa nini? Kwa imani. Haki haipatikani kwa matendo. Kwa hiyo kama haki inapatikana kwa matendo, nataka wiki ijayo tu deal na wa Yakobo ngapi? 2:28, James 2:24. Alikuwa anamaanisha nini kusema huyo James alisemaje? Asema you see then that by works a man is justified, not by faith only. What is that? Baada ya kufurahia mambo haya yote, mzee kama ametia maji hapa. What is that? Wiki ijayo we are going to deal with that. Si ndio eh? Yeah. Karibu.
Yeah, sorry. Dogo. I usually struggle kwenye Revelation.
Yeah.
Wakati kwenye Ufunuo, wakati kanisa la Laodicea linaambiwa nitakutapika kwa sababu kuwa moto wa baridi.
Yeah.
Alikuwa anamaanisha nini pale?
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni kanisa ambalo Nimehesabiwa haki.
Yeah.
Kwa nini anakuja kuambiwa tena rekebisha matendo yako au nitakutapika wakati kwa sababu ulikuwa sio wa moto huko mbele?
Yeah. Umeshasema matendo hapo, eh?
I mean, unaweza ukanielezea.
Yeah, yes. Okay, zile nyaraka saba kwa makanisa saba ilikuwa inazungumzia mwenendo na reward. Kwa what they are missing there ni reward, it's not salvation. Yeah, so there is also another series on that. Maana yake inabidi uanze kuchambua kuanzia moja, what is the essence of that kabla ya kwenye makanisa. Kwa hiyo it's not talking about salvation. Kutapika pale it's not salvation. Kwa sababu ametumia mfano wa maji, si ndio eh? Maji yale vuguvugu na nini na nini. Yeah. Kwa hiyo it's talking about mwenendo. Maana akasema mwenendo ni wa muhimu, kuna umuhimu wake. One function ya mwenendo ni nini? Reward. Reward is what they miss. Actually Paulo aliposema pia nisije kuwa mtu wa kukataliwa, ametumia mfano wa boxing. In boxing we don't lose a fighter, we lose a reward. Si ndio eh? Ametumia mfano nafikiri ni race, ametumia race eh? Ametumia race. Nimeona kuna version moja ametumia boxing. We lose the reward. Reward. In words, we don't lose salvation. And salvation is not a reward, it's a gift. Nakumbuka eh? Yeah. Kwa hiyo gift and reward is quite different. Kwa kwenye kitabu cha Ufunuo kwenye yale makanisa saba, he was dealing with their lifestyle and the doctrine. Sawa eh? Yeah, so nafikiri ni kitu kingine cha kudeal nayo huko mbele. Tuna muda mrefu sana kudeal na mambo mengi. Hata mwezi 2045. Sawa eh? Lakini safe to say John was dealing with mwenendo wa lile kanisa. Sasa huwezi kanisa zima, kumbuka inakuwa kwa zima, huwezi kuambia kanisa zima la Sinza nitalitapika. Umeelewa eh? Sio umeelewa eh? Nitalitapika kanisa zima. Maana yake nani anayefundisha pale? Mchungaji. So there is a dealing of that. Nafikiri tunaweza tukadeal nayo huko mbele. Lakini safe to say alikuwa anadeal na mwenendo wao kama ambavyo kwenye nyaraka zingine, kabla hujaenda kwenye mambo mapicha picha pale. Yeah, mafarasi saba, vitasa saba. Yeah. In fact pale kwenye vile inaitwaje? Kwenye zile letters sio nani, sio nini? Sio vision. Ilikuwa ni plain. Kuanzia sura fulani hivi mzee akaanza kutia maono. Yeah, na we can deal with that later. Sawa? Kwa nafikiri next week tutaweza kwa deal na baada ya Paulo kusema righteousness by faith alone, haki ni kwa imani peke yake. Nini maana ya kusema tunaona ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa imani peke yake? Anahesabiwa kwa matendo, sio kwa imani peke yake. Na tuangalia description iliyotoa kwa Abraham na Rahab. Sawa eh? Maana ameelezea pale vizuri Abraham na Rahab. Na njia nzuri ni ku go back to Abraham, go back to Rahab. How were counted righteous. Tunaweza kuishia hapa eh? Unaweza kupata muda kidogo kumshukuru Mungu. Si ndio eh? Father, in the name of Jesus, thank you. Thank you for giving us the wonderful opportunity like this to always open scripture, to learn from the power of your love in the death and resurrection of Jesus Christ. Mambo ambayo tumeyasikia, tunatamani kusikia tena zaidi, lakini tunaomba tunapoendelea kujifunza, mioyo yetu endelee kuimarishwa kwa namna ya kwamba tutaiona kazi yako iliyo bora ikifanya kazi ndani yetu. Tunaona kwamba tunajifunza maneno haya sio kwa ajili ya kujaza vichwa vyetu tu, tunaomba na kupokea kwamba maisha yetu yanabadilika. Tunamdhihirisha zaidi Kristo. Tunapojifunza habari za upendo wake, tunasikia kumheshimu zaidi. Mwenendo wetu unakuwa reflection ya kile ambacho tumepokea. Tuliposema ndio Bwana ulitupa roho wako, tuweze kuenenda sawasawa na asili mpya tuliyopokea. By the giving of the Spirit, Lord, we know we can please you. You always help us because we have your help. In the name of Jesus. Tunapoendelea kutafakari juu ya haya na wale wengine watakaosikiliza, tunaomba na kupokea kwamba watajengwa pia, wataimarika, wataona ubora wa kazi yako. Ubora wa kazi yao utaamsha mioyo yao. Wanaoteseka na tabia za aina mbalimbali watasaidika, wataimarika. Pendo la Kristo likimiminwa ndani yao, they can walk in love also. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea baada ya kumaliza session hii kwamba tunaendelea kutunzwa na nguvu zako. Hata kama kuna mtu anasikiliza wakati huu na ana changamoto na atamani nguvu zako zimguse, tunaomba na kupokea ya kwamba uponyaji wako unakuwa dhahiri katika jina la Yesu. Kama kuna mkono wote wa adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu ambayo imetupa ndani yetu, Tunatamka uzima mkamilifu sasa wanahitaji ya kila mtu anayesikia katika jina la Yesu. Adui, wewe ni mharibifu, na tunajua baba yetu haonei mtu, Ibilisi ndio anayeonea. Tunajua utendaji wa kazi yako. Mungu anatenda kazi njema, kazi zote mbaya ni za kwako. Release that person. Ondoa mkono wako katika mwili wa huyo mtu, ondoa mkono wako katika ufahamu wa huyo mtu katika jina la Yesu. Tunatangaza uzima wakati huu, tunatangaza neema ya kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Kama kuna mtu amefika sehemu iko stranded, akili yake imefika mwisho, hajui cha kufanya, hekima ya Mungu haijawahi kupungua. Anaweza akaona mlango kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Jambo ambalo limefika mwisho, amefika kwenye cliff, hajui namna ya kuruka, mkono wako utambeba na kumsaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Supernatural power of God is working right now upon us and upon everybody. Sawa sawa na kiu ya mtu anayesikiliza, sawa sawa na kiu ya mtu anayetazama, neema yako imsaidie katika jina la Yesu. The enemy has already fallen na nguvu za Baba zinafanya kazi katika jina la Yesu. Kuna uzima mkamilifu, kuna orientation ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko smart. The power of God is so smart to know and deal with the problem based from the root in the name of Jesus. Thank you, Lord, for your love that always covers us. Thank you for protection. Angels always encamp around us because we are sons of God and the servant unto our lives. In the name of Jesus. Amen. Bless you guys. Tutaonana next week.
Hello ndugu yangu, naamini umekuwa na muda bora kabisa kujifunza part 4 ya episode pendwa kabisa kwenye episode hii. Mungu akubariki sana. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Endelea kutufuatilia kwa masomo yanayofuata. Umebarikiwa sana. Excellence is our portion. Ufanisi ni sehemu yetu, ni sehemu yako, ni sehemu ya Next Level pia. Mungu akubariki sana. Amen.